Wanasema siku zote maji huwa unafata mkondo wake. Basi lile gwiji na nguli la muziki hapa Tanzania, nazungumzia Nasib Abduli, kijana huyu mahiri kabisa kutoka kule Kigoma, ambaye amekulia hapo Tandale na kufanya shughuli zake za muziki Kariakoo, na sasa hivi sizungumzii tu Tanzania wala East Africa, nazungumzia Afrika kwa ujumla na dunia, kwamba siku ya juzi aliposti pia video yake ya Kanyaga ikishika namba 1 katika redio za Marekani na baadhi ya blogi kule ikitamba. Na kumbuka video hiyo ya Kanyaga mpya ilishika namba 1 takribani siku 6 mfululizo bila kutoka pale namba 1 on trending in Tanzania na Kenya kule. Lakini sio habari kamili. Habari kamili ni hii hapa hii, kwamba ndio maana nikatanguliza siku zote maji hufuata mkondo. Tunaona kwamba baba wa Diamond Platnumz sasa hivi anaimba naye, inamaanisha hata Diamond kumbe alifata kwa baba yake mzazi mzee Abduli mwenyewe. Lakini pia tunaona tukio hili hapa ili kwamba Tiffah licha ya kusoma katika shule hizi nasari, lakini sasa hivi tunaona anapelekwa katika shule za mziki, na cha kushangaza zaidi mtoto huyu anajua kwenda na zile ala za piano. Unajua kuna kinanda na kuna piano, lakini mtoto huyu anaenda zaidi na ala za piano. Na mwisho wa video hii tutakuwekea nyimbo aliyokuwa akiimba kabisa huku akipiga piano hiyo. Hapo mwanzo tumekuwekea dondoo tu kidogo, ukiona ambapo pesa vidole vyake kama mtu mzima Tudi Thomas pale Wasafi. Bwana, nadhani nikizungumza Tudi Thomas mnamjua, na sio swala na siko katika kumuongelea zaidi, lakini huyu mtoto amekuwa ni tishio, na ikimuonyesha katika Insta history ya mama yake mzazi, anazungumzia Zarina Hassan Zari the Boss Lady, mwanadada huyu tajiri na mrembo kutokea nchini Uganda, ambaye amebahatika kupata watoto wawili na Diamond Platnumz, Nasib Abduli, ambaye mmoja ni Nilan na mwingine ni Tiffah, ambaye Tiffah ni mtoto wa kwanza kutokea katika familia hii ambayo kwa sasa haiko pamoja. Kwa sasa Diamond Platnumz yuko na mwanadada Mkenya, kwamba ameshifti kutokea pale Uganda na kuingia upande wa pili Kenya pale, kwamba kwa mwanadada Tanasha Donna, mwanadada huyu ambaye ni chotara, mama yake Mkenya na baba yake ni Muitaliano, ambako kwa sasa pia amekuwa amejiingiza na amejikita zaidi katika shughuli za mwanamuziki, lakini kazi rasmi ya mwanadada huyu ni radio presenter katika moja ya radio kubwa kabisa pale nchini Kenya. Tukumbuke mwanadada huyu alishawahi kufanya kazi pia na Alikiba, nazungumzia Tanasha Donna, katika ngoma yao ambayo alishirikiana na Christian Bella na yeye mwenyewe Tanasha Donna akiwa kama video vixen mule ndani. Lakini tukizingatia hivyo, watu wengi wamekuwa wakitoa rumors nyingi sana mtandaoni, kwa sababu tumeona ni kama desturi moja hivi ama kubwa ambayo Diamond Platnumz imekuwa ikimkuta, kwamba kila msichana ambaye atamtambulisha kwao, nazungumzia katika familia yake, kwa mama yake mzazi, basi haijawahi kutokea kumuoa. Na pia kila msichana ambaye amezaa na Diamond hajawahi kutokea kumuoa, kwa sababu watu wengi huwa wanadhani silaha kubwa ya ndoa ni kuzaa na huyo mwanaume, unakuwa kama umemfunga fulani yuko ndani ya mamlaka. Tumeona bibie Zarina Hassan Zari the Boss Lady amezaa na Diamond Platnumz watoto wawili, lakini mwisho wa siku hawako pamoja, na vimaneno maneno vya hapa na pale vikiendelea kuongea huko mtandaoni. Lakini pia tunamwona mama Hamisa Mobetto kwamba naye amezaa, amebahatika kupata mtoto mmoja na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku wanaishia kwenye mabifu tu. Ni kama imekuwa ni lazima ugombane naye.
Nipo kama hivyo. Lakini pia tunaona Tanasha Donna siku ya birthday yake ambayo ilifungana pamoja na birthday ya mama yake mzazi, nazungumzia mama yake Diamond Platnumz ambao alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo jina la sherehe hiyo ilipewa The Great 707 ambayo ilifanyika pale Mlimani City, na Diamond Platnumz alibahatika kuwapa magari aina ya Prado Land Cruiser nzuri kabisa zenye thamani ya shilingi milioni 200, sare sare kabisa, yeye Tanasha na mama yake mzazi. Na katika plate number za hizo gari aliandika kabisa majina yao na kufanya wao ndio wamiliki wakuu kabisa wa magari hayo. Lakini zawadi pekee ambayo mama yake Diamond alihitaji, kwamba alimwambia sio unipe gari au vipi, hii ni zawadi ndogo sana kwa sababu pia gari ninazo, lakini zawadi kubwa ni huyu mwanadada umuoe, yani umuoe. Sasa imefika wakati mwanangu umuoe bibie Tanasha Donna. Iko hivyo. Lakini Diamond Platnumz siku hiyo watu wengi walitarajia atamvisha pete, lakini sivyo ilivyokuwa, kwamba mwisho wa picha bwana aliamua tu kutoa zawadi na vitu vingine. Lakini moja ya tetesi ambayo Planta Media tumezipata chini ya kapeti ni hizi hapa, kwamba kama alimtambulisha bibi Tanasha Donna mwaka jana mwezi wa 11 wakati wa Wasafi Festival iliyofunguliwa pale Nangwanda sijaona, anamaanisha Mtwara, ambako ndio Wasafi Festival ilianzia pale katika mji wa kina Harmonize Konde Boy, la alimtambulisha pale kwamba walishaanza kudeti, lakini pale ndo alimweka rasmi kabisa mbele ya umati wa watu, na katika walionekana wakirabata hivi na hivi katika fukwe za Mtwara. Na basi watu wanasema kwamba Wasafi Festival hii hapa ambayo tarehe 17 tarehe 19 ambayo inafanyika pale Muleba Bukoba, na tarehe 21 ikifuatiwa pale Tabora, kwamba wanasema katika hizo mbili hususan hii ya Muleba, kwa sababu ishaanza kupromotiwa sana kabisa, kwamba inawezekana hii ndo akatumia chance pekee ya kumvisha pete, kwa sababu kutakuwa na mkusanyiko wengi mkubwa sana na media mbalimbali zitakuwa zikirusha matukio hayo live, akamvisha pete bibie Tanasha Donna. Kwa kifupi kwamba tuliona Tanasha amekuja kutambulishwa Madale pale katika mji mkuu wa Diamond Platnumz, au tunasema bangalo hilo, lakini sisi hatujaona kwamba Diamond Platnumz kwenda kutambulishwa kuna bibi Tanasha. Hususani Tanasha amegawanyika mara mbili, baba yake yuko huko nchini Italia na mama yake yuko Kenya, lakini hatujaona, na sio kwamba wametambulishana maybe kimya kimya, kwa sababu tunajua Diamond ni mtu wa matukio na kitu kama hiki kingezagaa tu, lakini hatujaona na hatujasikia taarifa za jiji. Basi tunatarajia kwamba katika siku hizi hapa basi pete itafanya kuveshwa na utaratibu mwingine utaendelea. Lakini turudi kwa Tiffah, huyu mtoto wa Diamond Platnumz. Katika baadhi ya interview babake alisema kwamba hatopenda na hatotaka kabisa mwanae Tiffah, alimkazia sana Tiffah kwa sababu ni mtoto wa kike kuingia katika tasnia za music na vitu vingine, kwa sababu ye mwenyewe anakuambia anajionea ye binafsi kwamba watoto wa kike jinsi wanavyopata tabu na wanavyotumika zaidi ili mradi wapate famous na kutoka kimziki, kwamba wanatumika. Nadhani mshanielewa kwa watu wazima ambao kama hawajaelewa maana yao kwamba wanatumia sana miili yao ili mradi watoke kimuziki na kivinginevyo, au kujipatia riziki katika kupitia nyanja za sanaa yao, kipaji chao cha muziki, wanatumika mno. Sasa hakutaka mwanae apitie huko, ndio maana anakazia sana kwamba mwanae asome asome afikie malengo yale makubwa, kwa sababu Diamond Platnumz yeye hajasoma na ameaso na ameona tabu alizopitia. Ndio maana sasa hivi anawalea watoto wake hawa katika misingi fulani hivi iliyo imara zaidi, ili mradi waweze kujipatia riziki na waweze kujitafutia wenyewe, wasitegemee upande fulani wa sanaa au kutegemea mume. Lakini tuone kwamba je, Diamond Platnumz itafikia hatua atamruhusu, kwa sababu mtoto anaonekana anapenda mno mpaka anafikia hatua anaimba na mama yake mzazi huyu Bibi Zarina Anaamua kabisa kumpeleka katika shule hii ya music. Unajua mbele zetu wana shule za music kama hapa Tanzania ilivyokuwa THT na baadhi ya shule nyingine za music. Sasa Diamond analichukuaje hili? Au wewe mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa Planta Media unalichukuliaje hili swala, limekaaje kwa upande wako? Je, unaona mtoto afuate nyayo za babake? Inawezekana akawa ndio mrisi au akaiongoza pia Wasafi au WCB, na nazungumzia brand ya babake akaendelea kuikuza, ama aachane na mambo hayo aendelee kusoma kabisa. Basi ni sehemu mojawapo ya wewe kutoa fursa zako kama mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa WCB na mtu wetu wa nguvu ambaye unafuatilia zaidi Planta Media. Basi dondosha comment yako hapo katika sehemu ya comment section box, na kama hujasubscribe kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii kwa ajili ya kusubscribe, na kisha utagusa kengele ili kuturn on post notification na taarifa tu punde zitakapotufikia. Basi utakuwa umezidi kuhabarika kwa haraka zaidi, na hapo utajiita mjanja wa mjini kabisa.